Kwa wakati sasa mtu unashindwa hata kukaa na mkeo ndani, chumba kinanuka, imekuwa kama tunafuga mbuzi, kama mnyama kaoza. Yaani cha ajabu kwamba mtu anaanza kuoza kabla hajakufa. Mtu anaanza yaani mtu anaoza kabla hajafa. Hii maana yake nini sasa?
Hivi haki kweli?
Wewe unazungumzia haki? Haki gani unazungumzia wewe?
Kwa hiyo hizo kelele zako unapiga piga kelele bro, kwamba nani unamfaidisha sasa? Unategemea kwamba kuna mtu gani atakuja kumstiri ndugu yetu wakati si ndo ndugu yetu?
Hapa nipo nyumbani kwangu, wewe wangu, yule wangu, na hichi ninachozungumza ni haki yangu kuzungumza. Hivi wewe hujisikii kwamba sasa hivi sina fika wakati tunakuja kula nje kwa sababu ya kumwogopa mtu ndani, kwa kumkataa huyu ndani maiti hai? Kinachosababisha sifa ni mtu mwaka mzima anaugua kitandani, mtu ana nguvu kama bodaboda, anajua kabisa hapa kuna lori na yeye anapita hapa hapa. Haya, si ndio huyu angekufa toka muda huo, singekuwa nakula ndani. Nashindwa mimi kukaa na mke wangu sasa hivi ndani kwa sababu huyu mpumbavu. Na hapa nafanya mpango tumzike mapema kabla hajafa, atatusumbua huyu tena. Usipoangalia utatangulia wewe kabla ya mpumbavu mwenzio. Mpumbavu.
Ah, vipi?
Ah, fresh niambie.
Ah, mimi namshukuru Mungu fresh kabisa.
Mbona kinyonge sana bana?
Kweli bro, yani kinyonge kweli. Yaani kuna issue moja na si nikuelezeaje, lakini inabidi tu nikwambie. Rafiki yako anaumwa. Nadhani unalifahamu. So hali yake ni mbaya sana sasa hivi. Na kitu kinachofanya kabisa hali iwe mbaya, mazingira ambayo anaishi. Nafikia wakati hata kumhudumia pale anashindwa. Yaani kama sijamhudumia mimi kwamba hakuna wa kumhudumia. Huyo mkewe mwenyewe inafikia wakati hata akimwona anahitaji maji hawezi kumpatia.
Yo. Eh. Hiyo mbona changamoto sasa?
Ndio hivyo.
Kama sasa mpaka yeye kaka alafu naye ndio muongoza familia anashindwa kumwangalia ndugu yake, unafikiri inakuwaje?
Sasa mimi naomba kitu kimoja tu. Kama inawezekana, mimi naomba tumsogeze pale home, akae kwenye mazingira yoyote, hata kama uje kutulia hapa. Kwa mimi mwenyewe nitakuwa najua kabisa muda huu muda gani nitakuja, kama asubuhi nakuja namhudumia, mchana nitakuwa nakuja, jioni nitakuwa nakuja. Ili tu mradi ya mazingira pale atoke, kwa sababu yani pale hata kama unamhudumia shona, yule bro akikuona wewe unamhudumia, inakuwa kelele zinakuwa nyingi, yani kiasi kwamba mtaa ule hakuna hata asiyejua vitendo anavyofanya ule mgonjwa.
Ah. Wewe unaamini hiyo inakuwa ni nyepesi kwangu?
Inawezekana, lakini siwezi jua upande wao, kwa sababu inawezekana mimi nikaona nyepesi afu bro kwa haiko nyepesi.
Mimi simaanishi kwamba upande wangu mimi labda inaweza ikawa ngumu, hapana. Isipokuwa labda kwa upande wa kwenu. Umeona? Maanake kiukweli mimi naweza kumsaidia, na yule mimi ni rafiki yangu sana na nimetoka naye mbali sana, mengi nimefanya naye tena makubwa tu. Kwa hiyo kama anapitia katika mazingira magumu, hata moyo wangu pia unaweza ukanisuta, lakini tu ndio iko tu nilichokuwa nafikiria, je, vipi katika mazingira mimi ambayo nitakapokuwa nimemsaidia. Lakini wewe mimi niache leo, niache nilitafakari, alafu nitakupa majibu kama nafanyaje au nawezaje kumsaidia. Ila kwenye hili tupo pamoja.
Basi ndio hivyo bro, mimi nimekuja nimekupa taarifa, kama inawezekana naweza kumsaidia, msaidie rafiki yako yani. Kama mimi naamini ukimsaidia ndio kama umenisaidia mimi.
Basi pole sana, wewe usijali ndugu yangu.
Poa basi, niacha mimi mwenyewe naingia road hapo.
Inaonekana kuna mtu anafuatilia nyendo zetu. Kila hatua tunayopiga nyuma kuna mtu anatufuatilia. Kinachotakiwa sasa hivi, nitagawa majukumu kwa kila mmoja wenu, na mtu atakayebahatika kupewa jukumu hili inatakiwa alifanye kwa ufasaha mkubwa. Yeyote atakayezembea, nitaanza na yeye, alafu mlengo wetu atafuata. Sawa sawa? Ndio. Mbukwa.
Mbukwa.
We. Shenzi, wewe si ulikuwa unaenda huko? Kinachokusababisha ubadilishe njia kupita hivi baada ya kuniona mimi nini? Kila hapo. Nafahamu kila kitu unachokifanya nakifahamu. Sio sifahamu. Sio unavyoniona nakaa kimya ukajua sifahamu unachokifanya. Kila kitu nakifahamu kuanzia 1 mpaka 11. Wewe mtoto usisababishe nikanuka ubaya kama kitamandogoyo. Hapa nilipo tu nimeshaanza kunuka ubaya. Kila mtu ananiona mimi sasa hivi nanuka sasa zidi ya mavi. Hichi unachotaka kukifanya hichi unajipalia makaa mwenyewe. Kwa nini unapita kwenye njia yangu? Kwa hiyo sasa hivi umekuwa sasa na umekuwa mtu mkubwa hapa maarufu, umekuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile unachojisikia kufanya, sio? Tunashindana sasa hivi, sasa tushakuwa majogoo wengi. Wewe jogoo, mimi jogoo. Kilapo. Ukitaka kuwa mtu mbaya, kuwa mtu mbaya zaidi. Kwenye hayo mabaya kuna moja zuri la kuiga. Usinitafute ubaya. Na uwezo wa kukufanya kitu chochote ninachoweza kukufanya. Haya, pita huku. Pita huku nimesema. Ugali umepoa, umejaza mipilipili.
Hata bila kuweka pilipili mboga yenyewe hii utakula.
Pilipili kawa levi bwana, ni chakula gani?
Mami. Wewe nini unaleta kufuru tena kwa chakula?
Sasa nileta kufuru hii, kufuru ile inafanyika pale sio kufuru ile. Ile sio kufuru.
Nakela kama nini watu wenyewe?
Yaani mtu kashindwa kukaa, si tumalize kula pale ndio atoke ndani.
Ah, nenda basi.
Kakurupuka ndani, si atakula hatujamaliza kula hapa. Kilichosababisha atoke ndani pale nini?
Sasa muulize kwanza anaenda wapi?
Sisi tumetoka ndani tumemkimbia baada ya kwa nyumba yote sharibika inanuka, tumekuja kukaa nje. Tena amekurupuka yeye, anakuja hapa hapa nje. Sasa hapa kuna kula kuna nini tena?
Jamani nyumba ina kero hii. Ah.
Anisumbua tu kila siku mwili anaisha unafanya.
Mani, jamani na wewe nini bana? Ah.
Nini?
Unanimwagia maji bana.
Hebu inuka bana. Mtu unaanza kuoza huko duniani kabla hujafa. Sasa hii, sasa wewe ngoja. Hii bana usijilegeze bana, usinisumbue nitakutupa hapa hapa. Ende wewe. Nishikilie bana, usinipe shida, usije saa. Wewe mimi. Ah, twende simtaki
Hebu mimi msinimwagie ugali mimi.
Blaza vipi?
Ah, msinimwagie mimi ugali. Ah.
Kwa hiyo sasa hivi umekuwa sasa unanisukuma mimi, umekuwa.
Sasa nimekuwa ona ulichokifanya na kizuri hiki.
Kwa hiyo mimi kumsaidia kumtoa hapa nampeleka chooni na naona mefe zuri.
Wewe kama umechoka kumchukua kumpeleka chooni bora umwache. Mimi mwenyewe nitakuja kumtoa ndani na nampeleka chooni.
Ana mtu unavumilia wewe mpaka unashindwa sasa ufanyeje? Unavumilia mpaka unashindwa.
Unavumilia nini wakati mtu anamburuza, unajua kabisa naumwa namburuza hapo sasa unavumilia nini sasa hapa?
Wewe unalala ndani unanuka mwenyewe, mbona ukae ndani kila muda unaenda nje? Sina maana nyumba inanuka.
Jamani tokeni je, mimi nataka kula hapa.
Kelele bwana hapo nawe bwana.
Ah.
Ah.
Mbebe mpeleke, sina huruma wewe mama huruma. Haya mbebe. Ifikie wakati mtu ujue tu kabisa kwamba hapa mimi tena dunia nitake, dunia imeshanikataa.
Wewe kama unashindwa kumpeleka mwache hapa hapa. Mimi mwenyewe kile nitampeleka.
Haya mpeleke, mpeleke kaka, mpeleke, haya mpeleke.
Nitakuja kumpeleka hapa. Ah.
Na akifa ukazikwe naye wewe. Mtu wenyewe ujiwezi hapo unapiga piga kelele. Naomba tukamzika yule akastuka huko kwa Mungu kashafika. Viatu vyangu iko wapi? Ushaficha tena.
Unaniuliza mimi viatu bwana, hebu nipishe mimi.
Sasa viatu si nilivua hapa.
Ah, chepuani bwana, mimi sijui. Ah.
Ndio ulichokitaka, umeenda kumkurupua mtu, haya kula ugali wako ulizike. Mtu unakuwa kaa shetani bwana. Mwanamke ovyo, ndugu zako wenyewe ovyo, tabu tupu.
Afu wewe mwanaume wewe kipo kuna unachotafuta. Na kuona tu kipo unachotafuta na Unajua kuna jambo linaniumiza sana.
Ah, okay. Ndio.
Yaani ana mazingira magumu sana.
Haupo mbali sana na mawazo yangu. Na hata ndugu yake alinifuata kunieleza hilo swala. Na naitafakari sana jinsi gani naweza nikamsaidia. Lakini nafikiria sana majibu na kwa sijapata, kwa sababu mke wangu ni jambo ukilitazama kwa juu juu unaweza ukaliona jepesi. Lakini mke wangu nikwambie jambo moja. Ile vita ni kubwa sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Anadai na anataka kuingilia katika familia yao. Sasa hata sijui hapa ndo sijalifanya jambo lolote lile mpaka sasa hivi ndo ameniwakia moto kama ule. Ah, je, inakuwaje sasa kama ndo nimeshaingia sasa nataka kumsaidia moja kwa moja?
Hebu lifikirie hilo, japokuwa ndio yule mtu alikujibu vibaya akakukoromea, huenda amekosa njia mbadala kutokana na kuuguza sana.
Sawa. Lakini acha tu niendelee kulifikiria kwanza.
Sawa. Tuachane nayo bwana. Mimi ngoja nikuache hapo upumzike, pumzike, mimi nikatengeneze tengeneze huko ndani, patie chochote kitu.
Na kweli si unajua maana hapa wadudu wanakuangua kuangua tumboni.
Wewe tena.
Kuna muda ukifikia inabidi kidogo mambo yaende sawa.
Kabisa.
Bwana. Umeandaa vile vitu vyangu vile.
Ah, hivyo tena.
Sura yenyewe inatia huruma, sijakuzoea hivyo. Kulikoni?
Hamna, niko fresh.
Wewe nifiche tu.
Yaani kwamba mimi shida yangu ni moja tu.
Shida gani?
Mimi nadhani unafahamu fika kwamba ndugu yangu hali yake.
Hilo nalijua.
So na unafahamu kwamba tushia kumpeleka hospitali tukaambiwa kwamba asumbuliwi na chochote. Si ndio hivyo?
Kwa hiyo mmeamua mnafanyaje?
Mimi mpango wangu nimpeleke kwa mganga.
Kwa mganga? Sasa kwa mganga kufanya nini?
Sasa tumeenda hospitali tumeambiwa asumbuliwi na chochote. Na nikimwambia kaka tutafute njia nyingine ya kumsaidia bado hahitaji. Namuuliza shida nini, anakuambia muache tu afe. Kwa mimi naendelea kubaki vivi kumwangalia ndugu yangu anateketea.
Sawa, kuna ng'ang'ania. Mimi nitajitahidi, hela kesho nitakupa.
Poa, haina shida. Niacha nisubiri, maana shida yangu ndio hiyo, sina shida nyingine.
Unajua nimejaribu kufanya kila linalowezekana, lakini kwenye hili imekuwa gumu sana sana. Sijawahi kufeli kwenye maisha yangu toka nianze kufanya hii kazi, lakini swala hili ndugu yangu, sielewi pa kuanzia wala pa kumalizia.
Sasa wewe kama ndo mkubwa unasema umefeli, si tutafanyaje?
Unajua kuna mida inahitaji ukae chini na utulie ufikirie cha kufanya nini. Alafu kuna mida unaweza ukapata ule muda wa kufikiria unachotaka kukifanya na bado ukakosa majibu. Sawa, mimi ni mkubwa, lakini bado ninahitaji mawazo ya kutoka kwenu nyinyi, na ndio maana ukawa wingi. Kama mimi kwa mfano nikisema nimeshindwa, ndio tulishashindwa kulifanya hili swala.
Mimi kuna jambo nataka nifanye, kwamba tukutane baadaye tujadili wote kwa pamoja. Kujadili swala hili kwa wewe peke yako huwezi. Shafahamu, hatuwezi tukashindwa kitu. Tunapokutana pale kuna mawazo mengi, kila mtu atatoa neno lake, litawezekana tu.
Jambo gani?
Kwenye wengi hapawezi pakashindikana kitu.
Bana, mimi nakutegemea bana.
Wewe niamini mimi.
Hii usiliharibu. Ukifanya tofauti na unachokiahidi hapa, utakuja kuona na wabaya.
Wewe niamini mimi mzee. Itawezekana tu. Tumefanya mangapi? Kila magumu kuliko hili.
Tena usishangae nikaja nikaanza na wewe, nitaanza na wewe na sitaogopa kufanya kitu chochote. Nikiamua kufanya maamuzi nafanya, hakuna mtu wa kunizuia. Kwa hiyo jitahidi.
Nishakwambia lazima liwezekane vyovyote vile.
Haya. Mimi nimemaliza, wafahamishe kila mtu hili swala lifanyike mapema.
Haina shida.
Mimi nimekuelewa, lakini sina cha kukusaidia kwa sababu angekuwa mgonjwa yuko hapa, ningejua nianzie wapi nimalizie wapi, lakini mgonjwa yupo mbali, siwezi kusaidia kwa hili. Licha ya hivyo, kuhusu mgonjwa ana hali mbaya sana, tena sana. Sasa siwezi kusema kwamba anakufa leo au kesho, kwa sababu kufa Mwenyezi Mungu peke yake anaijua.
Sasa hamna njia yote ya kuweza kumsaidia. Kiukweli rafiki yangu ana hali mbaya sana na hana msaada wote ule zaidi ya kwangu mimi na ndugu yake yule, na ndio maana mimi niko hapa kwa ajili ya kumpambania uhai wake. Hebu angalia jinsi gani naweza tukamsaidia basi, anateseka sana.
Katika hili siwezi kusaidia tena, siwezi, ila maamuzi ni ya kwako, kwa sababu nishakwambia akiwepo tajua tuanzie wapi.
Kwa hiyo kama atafika hapa mgonjwa, uhakika wa kupona upo.
Naam, akiwepo tunajua tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Basi acha tuone.
Humu wenyewe wapo.
Ah, shemeji.
Aha, niambie shemeji yangu.
Ah, shemeji una baya.
Haya, niambie za huko.
Habari gani?
Hapa kwangu kwema tu, sijui huko ulikotoka.
Na mimi naona shemeji uko poa, asubuhi tumependeza.
Kuna matatizo ya haya, niambie kuna jipya gani leo?
Hamna shemeji. Vipi kwani? Mgonjwa yupo?
Mgonjwa? Hapana. Maana nilivyotoka gengeni nimerudi hapa sikumkuta. Lakini bila shaka itakuwa katoka na Tindo. Vipi kwani?
Hamna, nikuuliza tu shemeji yangu.
Unataka kumuona leo?
Ah ah. Ah, shemeji mimi naondoka.
Hebu ngoja kwanza. Mbona umemuulizia mgonjwa?
Nini tena shemeji?
Nauliza, mbona umemuulizia mgonjwa?
Hamna chochote shemeji. Hamna chochote.
Wewe unanijua kama mimi sipendi ujinga.
Hamna.
Na unapenda sana kuniona nimekasirika. Kuwa serious, niambie kilichokuleta hapa ni nini? Unataka ugundue nini?
Basi samahani shemeji, ngoja nikwambie. Shemeji, mgonjwa nimemkuta na rafiki yake.
Rafiki yake?
Eh.
Rafiki yake gani?
Kilapo.
Kilapo?
Eh. Au mjui.
Ina maana Mdumi hapa katoka na Kilapo.
Ah, shemeji. Eh. Nimemkuta kule kona kule. Ah, shemeji, mimi naondoka shemeji yangu.
Kumbe huyo Kilapo anatuzoea vibaya eh?
Ah, shemeji.
Wewe nenda nenda bwana, niachie mimi nitajua la kufanya.
Baadaye shemeji. Haya shemeji, bye.
Mpuuzi huyu ujue. Subiri. Kiboko yake mimi ninamjua, nitamfundisha.
Yaani bora nilivyokuwa nafua.
Ehe, mume wangu hapo hapo bwana ulivyokuja.
Koti yako.
Naomba ukaya.
Nini tena?
Kaa kwanza basi. We bwana, yalotokea hapa sio madogo. Hapa kuna mambo makubwa tu yaliyofanyika humo ndani.
Wameiba?
Ngaiba tungejichanga changa tungenunua vingine kuliko hichi kilichofanyika. Swala hapa lipo kwa mgonjwa. Mgonjwa humo ndani hayupo. Sasa hivi hapa kaka wangu begi, mmepishana kidogo tu nyayo kwa nyayo. Ameniletea taarifa. Amepishana na mgonjwa huko mitaani huko.
Amepona?
Kupona mchezo.
Sasa
Amekuja hapa Kilapo, inavyoonekana ndo kamuiba mgonjwa kaondoka naye.
kwani Kilapo mimi ananitafuta nini? Kilapo amewezaje kuja hapa mpaka anaingia ndani anamchukua mgonjwa anaondoka naye, amewezaje kufanya hivyo?
Sasa niuliza mimi nifanye hivyo.
Ninapoondoka nyumbani hapa, tafsiri yake na kuamini wewe. Wewe ndio unakuwa mlinzi wa hapa. Unaposhindwa kuimarisha ulinzi hapa, tafsiri yake hapa inakuwa sawa na hakuna mtu.
Sasa mume wangu, hivyo unapofoka foka, kwa mfano akija na yule mwandazi mwingine akipita hapa akikukuta unaongea maneno hayo, itakuwaje?
Sijui hata nini. Hebu ngoja niende huko kwa Kilapo.
Baby sema.
Safi.
Kuna nini? Maana umeona blaza hapo yuko hai hai. Kuna shida yote?
Umetumwa? Kwa hiyo ndio ulivyoambiwa zunguka huko, ukifika nyumbani hujaelewa kitu chochote, nenda wakala wetu yupo, atakujibu. Ndio mlivyotumana hivyo. Kwa hiyo na kaka yako ndio kukujaza huo ujinga. Zunguka zunguka, wakala wetu yupo, atatuambia chochote kile, si ndio?
Sasa shemeji, mimi kosa langu liko wapi? Au kosa langu kuuliza?
Wewe kosa lako ulijui? Ina maana wewe mlio ulijui kosa lako? Unataka ufanyiwe nini ili ujijue mimi nishaji hapa pa kujitambua? Ufanyiwe nini? Sikiliza wewe mtoto wewe, usinizoee. Mimi sio wakala wa familia. Haya ninayopambana nayo hapa kwenu yanatosha sana. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hujijui, umezunguka huko, umepanga ya kuyapanga, ukaja kumuiba ndugu yako ukaondoka naye. Sasa hivi unauliza unaifanya hujui, si ndio? Wewe hujapanga njama wewe kuja kumchukua Mdumi mle ndani. Sawa wewe na Kilapo. Hamjaje nyinyi kumchukua?
Kwa hiyo kuniambia kwamba Mdumi ndani hayupo.
Mpuuzi mkubwa wewe. Usinizoee wewe mtoto wewe, hujanioa wewe. Amenioa mimi kaka yako. Tena ushike adabu yako. Toka! Mpuuzi mkubwa wewe. Muangalie vile. Mtoto mdogo unapambana na mambo ya kikubwa. Nyoo! Mjinga mkubwa wewe.
Yupo ndani, ameshahamishwa tena, inaonyesha amehamishwa toka mchana. Tafsiri yake ndani hayupo. Kinachotakiwa sasa hivi turudi kambini kwetu tukafanya kila iwezekanalo usiku huu kabla ya kuja kucha awe ameshapatikana na amerudishwa kambini. Sawa? Mbukwa.
Kaka. Tulia. Naomba tulie. Na hii ni dunia. Vita ni kubwa. Cha msingi kutuliza moyo, tuendelee na tiba ili tujue tunafikia wapi. Umeelewa? Na hapo ushafika, tiba utaipata. Dunia ina mambo mengi na utayajua mengi, ila kwa mganga Pakacha akiharibiki kitu. Tuliza munkari.
Sababu nimemaliza vyote, sehemu zote mimi ninazozitegemea zote nimemaliza, lakini hamna chochote kinachoendelea.
Mume wangu, mume wangu. Sasa ndo nini?
Sasa ndo nini?
Sasa huko unakokwenda unakwenda wapi lakini?
Mke wangu, yaani toka jana nimezunguka jana yote kimya, leo nimezunguka kimya. Sasa nafanyaje sasa mimi hapa jamani?
Hata
Kwa hali tulofikia sasa hivi, ina maana mimi ndo nitakuja kuonekana mbaya, sio wewe. Nafanyaje sasa?
sasa huwezi kumtafuta kwa njia kama hiyo unayoitumia wewe. Inatakiwa utumie busara, ukae chini, utulize kichwa, ule ushibe, unajua kabisa ukitoka unaenda wapi.
Tulipofikia sasa hivi, hitajiki akili, hitajiki busara, inahitajika nguvu na maamuzi tu. Hakuna kitu kingine kitakachotumika hapa. Yaani mimi mwenyewe nimeshachoka. Jana yote mchana kutwa mzima nimemtafuta yeye, usiku nimemtafuta yeye. Hajapatikana, nafanyaje sasa?
Sawa, hata kama sasa, hata kama lakini lazima tukae chini tujadiliane. Lazima ushirikiane na mimi kwa sababu kila kitu tunashirikiana. Kwa nini kwenye hili unakuwa mbishi? Na kwa nini unipi muda mimi wa kunisikiliza japo kidogo?
Nakuwa ni bora angekufa ningejua kabisa naenda kuzika na zika ndugu yangu. Lakini kwa hichi kilichotokea mimi nawaambiaje watu? Unafikiri nawaambiaje?
Kaa chini unywe chai. Ukishamaliza kunywa chai utapata akili mpya. Tutapanga sasa tunaingilia wapi, tunatokea wapi, tunapanga mbinu gani ili tukamtoe wapi akiwa na tunampa adhabu gani.
Inahitajika chai. Kwa sababu mimi na wewe ni mwili mmoja, ukila wewe ndio nimekula mimi. Ukipata nguvu wewe ndio nimepata mimi. Kwa hiyo wewe kunywa kwa niaba yangu mimi.
Unakosea. Tena unakosea sana. Hata kama tuna share lakini kwenye chakula tofauti. Wewe ule cha kwako na mimi nile cha kwangu. Kwa sababu kile chakula kinafanya kazi kwa nguvu yake. Mimi sitaki. Naomba ukae chini angalau mara moja nisikilize mimi mtu wako. Kaa chini unywe chai.
Haya, kalete hiyo chai nikulizishe, kalete. Nataka ni chai, kalete.
Haya.
Bwana mwenye kitu karuba bwana.
Ah, kaa hapa unywe chai.
Kalete, fanya haraka bwana.
Mama mchawi ana huruma, kamtafuna mwanaye Hadija kafanya maji ya kunywa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanaye Hadija kafanya maji ya kunywa. Ah! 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 Pakacha! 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 Ah. Ah. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanaye Hadija kafanya maji ya kunywa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanaye Hadija kafanya maji ya kunywa. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma.
Ile hakuna.
Hamna.
Wanawake.
Si bwana, tunakusikiliza wewe na mpaka kufikia hapa, sisi tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umeweza kukifanya. Kwa sisi tuko pamoja.
Hapa kazi imefika ukingoni. Umeelewana? Kazi imefika ukingoni. Mnaweza mkamwacha ni mkaendelea, lakini msijisahau. Mimi najua ni taanza mwanzo mpaka mwisho, atakuwa sawa.
Sawa.
Kwamba tumweke hapa.
Kwa hiyo tumlaze tu.
Mlaze, mlaze.
Mumeo nimemkuta. Mumeo nimemkuta.
Hata salamu shemeji.
Salamu yangu sio chakula kusema nikikusalimia utashiba. Jibu swali nililokuuliza, nimemkuta mumeo?
Haujamkuta.
Akirudi mwambie mumeo, mwambie Maupa alikuja. Mwambie aache kufuatilia kwenye njia zangu. Yaani asikae mbele wakati mimi nataka kupita anakaa mbele, mwambie aache mara moja. Nitakuja kumfanya kitu kibaya na uwezo wa kufanya kitu chochote kwenye mwili wake. Tena mwambie kabisa, nitakuja kunuka hapa mtaa mzima hapa zaidi ya mavi, nitanuka hapa. Anaacha kufanya mambo yake, anafuatilia mambo yangu. Mwambie mimi mtu mbaya, ninapoamua kufanya langu hakuna hata mtu mmoja kunizuia.
Shemeji, kuna shida gani?
Usitake kujua shida nini. Wewe akija mwambie hivi ninachokwambia mimi, usimfiche hata kitu kimoja. Tena mwambie kaburi nililochimba kwa niaba ya yule marehemu aliye hai ataanza kuzikwa yeye, alafu wewe utafuata. Asifosi kusafiria mtumbwi uliotoboka wakati hajui kuogelea. Mwambie hivyo. Bravo.
Haya, mume wangu sijui kafanya nini huko. Mbona huyu ndugu yake leo kaja hivi? Tiani.
Tindwa. Nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani hapa nilikuwa nakutafuta wewe. Sasa hivi kwamba ndani sasa ushakuwa na wewe sasa hivi. Ushakuwa mkubwa. Sasa hivi ndani imefikia wakati unaishi kama ngili sasa. Baba ana meno, mtoto ana meno, mama ana meno. Yaani wewe unaamua tu kufanya unachojisikia kufanya. Unaamua tu kufanya bila kushirikiana. Sasa hivi mimi nashika kitanda na chana ndevu, sio kama hivi. Na wewe sasa hivi unashika kitanda na chana ndevu. Haya, chana tushindane.
Unajua bro, nimekuchoka. Yaani nimekuchoka kabisa. Asizo pigo nazo niletea pigo za kishamba shamba, ushaona, afu mwenyewe najua kila kitu yani. Yaani nakujua A to Z. Michongo yako yote unaifanya mimi naijua. Yaani njia zako zote unazopita nazijua bro. Afu pigo nazo niletea kishamba shamba, unakaa hapo tunaambia mgonjwa ananuka, sijui mgonjwa, kumbe wewe ndio unafanya kila kitu. Yaani unaloga loga hapa, mwisho siku nini bro anaumwa ndani kwa sababu upuuzi wako wewe.
Wewe unapata wapi ujasiri wa kuzungumza na mimi kama hivyo macho makavu?
Mume wangu, kwani vipi jamani, mbona kelele, kuna nini?
Kuna nini leo? Huoni kinachozungumzwa hapa? Kuna nini? Yaani umetoka ndani huko mzima mzima naye umekuja nje, kuna nini? Wewe umesikia nini? Tunazungumza nini hapa?
Mimi nimeuliza jamani.
Unauliza nini haya mambo ya familia, unauliza nini?
Mimi sitaki kunipigia kelele. Wewe na huyu mnajuana, nyinyi mnajuana, nyinyi ndio kila kitu. Na nyinyi mnaloga loga. Sasa sikilizeni nikwambieni. Hizi pigo mnazoleta za kishamba, ushaona? Hizi habari zenu mnazoleta ambazo zisizoeleweka. Mimi nakwambieni haki ya Mungu nakwambieni. Hizi pigo unazoleta bro, mimi nimekuchoka. Yaani tujua kwamba nimekuchoka. Na najua kila kitu na ndio maana vaa misuli kama mzee, kumbe hata umri wako wa kuzeeka bado kama mtu umetoka leo kijijini. Misuli ya kishamba shamba kama hiyo. Kumbe unakaa na uchawi kibao, unakaa ndani huko kumbe kana na vigagula. Sasa mwambie mwenzio. Mwambie mwenzio, yaani mwambizane. Akiondoka yule, bro akiondoka. Natia moto mchana kwa upe. Yaani ile banda lako kwa upe mchana moto. Na napiga moto mchana kwa upe na utajua kama mimi ni nani.
Kwa nataka tushindane.
Utajua wewe.
Unataka tushindane, sio?
Sogea hapo.
Sasa hivi amekuwa wewe.
Usizungumzie kukua, jiulize kwa nini anaongea vile. Anajiamini nini mpaka anaongea vile?
Yule unajua atanifanya mimi nibadili kibao. Yule atanifanya nibadili maamuzi. Baada ya kumzika yule marehemu mtarajiwa, sasa hivi itafika zamu yake huyu. Alafu yule mjinga mwenzie mgonjwa atafuata. Hebu shika nipeleke ndani. Naomba tusikilizane. Msishangae kwa nini tupo hapa wakati huu. Lengo, nia la mazumuni ya kuwaita hapa usiku huu, kuna tatizo limejitokeza. Mlengwa wetu hayupo. Nilikuwa na kazi kubwa ya kujua wapi amepelekwa, lakini hatimaye nimelipata jibu wapi alipo. Mlengwa wetu yupo kwa mtaalamu, na si mwingine mtaalamu huyu yupo kwa Pakacha. Nadhani nimeeleweka. Sasa Pakacha bado mtoto mdogo sana, hawezi kusumbua na hawezi kufanya chochote. Hata kama nitamtuma huyu aende, bado ana nafasi na uwezo na nguvu wa kulimaliza hili. Kinachotakiwa muda huu, lengo kubwa la kuwaita nyinyi, inatakiwa tutoke hapa tuende kwa Pakacha, iwe mbivu iwe mbichi, iwe busara iwe hekima iwe nguvu, lazima tumpate mtu wetu. Lakini ujio wetu wa safari tunayotoka hapa tunapoenda leo, tunaenda kwa amani. Sawa sawa
Sawa.
sawa sawa.
Sawa mkuu.
Kuna mwenye la ziada? Nimeleweka?
Ndio.
Nimeleweka? Basi safari ianze mara moja. Mbukwa.
Mbukwa.
Tumekuja kwa amani, kwa furaha na tumekuja kama rafiki. Tumekuja kwa shari kama unavyodhania. Na kama tungeamua kufanya shari, tungefanya shari kwa muda mrefu tu, maana tumekuja hapa wewe ulikuwa umepitiwa na usingizi.
Ulikuwa unataka nini?
Swali zuri. Kuna mgonjwa umempokea kwenye kilinge chako. Mgonjwa huyo ana shida, tena shida yake kubwa tu, ila sisi ndo tumesababisha hiyo shida. Sasa tunahitaji utuachie mtu wetu.
Naitwa Mganga Pakacha. Sijawahi kushindwa kwa jambo lolote lile. Wewe unaabudu mizimu yako na mimi naabudu mizimu yangu. Kwa jambo hili sitaachia.
Sawa, mimi nafahamu sifa kuu ya Pakacha ni kuvujisha, na ndio maana Pakacha likitiwa maji huwa maji yote yanavuja. Kwa hiyo sifa hiyo ndio sifa ya kwako wewe. Na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini sipo kwenye kufanya hicho kitu. Nimekuja kwa amani, kwa busara. Narudia tena, nipo tayari kukupa kiasi chochote cha pesa utuachie mtu wetu.
Sijawahi kushindwa. Nafanya jinsi ninavyoweza, na wewe fanya jinsi unavyoweza, tushindane.
Nataka sasa tuonyeshane umwamba kati ya sisi na wewe. Mimi naweza kufanya hicho unachokitaka wewe, naweza, lakini tusije tukalaumiana, maana ninachoamini leo hii nimekuja kwa sura ya furaha na tabasamu. Tukiondoka tukija tena hapa kilingeni kwako, Tutakuja kuvuruga hapa kila kitu, na usichokijua tutapoteza mpaka uhai wako. Na kukuthibitishia hilo, amekaidi maagizo yetu. Mbukwa.
Ah, nakuona mwenyewe umetulia mama la mama.
Kawaida, joto sana ndo maana.
So, vipi yuko ndani?
Ametoka.
Vipi ameenda mbali sana?
Kuna muda aliniambia naenda kuangalia mpira, sasa sijajua ameenda mbali au karibu.
Lakini sasa itakuwa unaisha.
Inawezekana.
Taji.
Ah, sema.
Wow. Karibu mama.
Ah, vipi hapo?
Fresh bro.
Mambo yanaendaje?
Kama kawaida. Namshukuru Mungu.
Allah. Alhabibu wallahi kalfarashi.
Vipi?
Bana fresh ndugu yangu niambie.
Fresh.
Maanake bwana nimetoka kidogo katika harakati harakati mbili tatu hapa. Kapitia hapa kidogo kuchungulia chungulia bana pia na sielewi elewi kwa nangoja nyumbani kwanza kidogo nikapumzike.
Vipi lakini wewe hali yake kwa bro?
Hali ya mgonjwa kutokana na maelezo ya mganga anaendelea vizuri. Na isitoshe kama unavyojua tena uongo wa mganga bwana ndio nafuu ya mgonjwa. Kwa hiyo bwana kidogo hata ukimtazama juzi na jana tofauti unaiona na mabadiliko unaiona. Kikubwa hapa si bwana, tuendelee kumwombea dua. Naamini Mungu atamsaidia, atasimama tu.
Basi poa bro, mi sio yani sio mkaaji sana kwa sababu kilichonileta kwamba kuja kujua kwamba hali yake na kujua yani kama tu kuangalia na tunawezaje kuongeza nguvu ili mradi kuhakikisha narudi katika afya yake.
Ah, hapa bwana naona shemeji yako inawezekana akawa anaandaa mazingira huko sasa. Huwezi kuondoka hivi hivi bwana. Maanake hapa nyumbani bwana. Mamtu,
Ah, achana naye bwana.
njoo kidogo. Huyu bwana anataka kuondoka. Lakini hajapata chochote kitu.
Hey, jamani shemeji, namalizia kupika,
Mam, hamna bwana shemu, usiwaze. Mimi siku yote hapa na wewe nyumbani unajua. Muda wote mimi nitaingia nini nitakula.
subiri kidogo bana.
Hamna. Kweli kabisa. Yaani kuwa huru sio mnyonge. Hii bro. So bro, kama yote enda kumcheza kuna mazingira ya dawa, kuna mazingira yote, utajua jinsi gani ya kuongezea ili tuhakikishe kwamba anabaki kuwa fresh.
Basi poa, mimi nitaenda kule kumsikilizia kama kutakuwa kuna la ziada lolote, tutaendelea kujulishana.
Sawa bwana, tusameane kwenye mapungufu.
Kwenye hilo hapo utafeli kwa sababu yule ndugu yangu. Ndugu yangu kwa nimefanya kwa moyo wangu mmoja, kwa hiyo haina shida.
Oya shem, poa basi.
Haya, poa.
Poa.
Haya. Basi poa ndugu yangu.
Pamoja.
Haina shida.
Mbukwa.
Mbukwa na Mwena. Tena afadhali nilivyokuona, maana safari hii ilikuwa inakuja kwako wewe. Kuna kazi nataka kupa uifanye, na kazi hiyo hakuna mfanyaji mwingine zaidi yako. Unajua kazi gani?
Kazi gani?
Nafahamu fika wewe na Tindwa mna ukaribu.
Ni kweli mzee.
Kupitia hii nafasi ya ukaribu wako baina ya wewe na Tindwa, kuna kazi nataka uifanye. Mimi naamini kwa dhati ya moyo wangu, yeye ndo anasababisha kila kitu kuchelewa na kila kitu kwenda ovyo. Hamna msababishaji mwingine zaidi yake wewe. Hivyo basi, mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, baina ya kwako wewe na yeye, nataka kujua kila kile anachokifanya yeye, na hakuna mtu wote wa kulimaliza hili zaidi ya kwako wewe.
Ukishindwa kulitimiza hili, zawadi pekee ama neno zuri ninalotaka kulisikia kutoka kinywani kwako ni kifo chake, si kingine. Umenielewa?
Nimekuelewa mkuu.
Unaweza kwenda.
Hii vita tuliochokoza kubwa mno, tena kubwa. Naomba unielewe. Yaani nikisema vita kubwa, naomba unielewe.
Bado unaniweka njia panda. Ukiniambia vita hii ni kubwa alafu tulichokoza, unamaanisha nini?
Hii vita tuliochokoza ni vita kifamilia, haiwezi kuzimika leo wala kesho. Unaeleweka?
Nakuelewa na mimi nafahamu kama vita hii ni ya kifamilia.
Huwezi amini tena, huwezi amini. Jana hapa walifika hapa kikosi kizima cha kichawi, sinaeleweka hapa.
Alikuja ile kibakashia kaka yake.
Yule ni mchawi namba moja, tena mkubwa.
We, kumbe blaza mchawi.
Ai, cha, cha, cha. Yule sio mchawi peke yake tu, tena mwalimu wa walimu wa wachawi. Walikuja mpaka familia ile vidogo vidogo vile mmefika hapa.
Sasa unajua hapo kuna vitu ambavyo najaribu kujiuliza. Kama wewe mganga wamekufata, haya, mimi sasa mwenzangu mimi ambaye mweupe kama unavyoona nguo hiyo, hivi inakuwaje kwenye usalama wangu?
Kwanza upande wangu umepiga sana mkwala, lakini hajaambua chochote kwa sababu najiweza. Lakini kama unavyosema wewe ni mweupe kama karatasi.
Sasa unatusaidiaje?
Cha kukusaidia kipo, cha kukusaidia hapa nitakugea ni dawa. Hii dawa ambayo nitakugea wewe na pia ukampeleke nani? Tindwa.
Yaani hilo ndo la msingi, hebu fanya hivyo kwanza.
Ah, ukiwepo hapa hamna shida yoyote, ila ukitoka ndio tatizo. Umeiona hiyo?
Ni moja ya kwangu, moja
Mbili hizo. Sasa umpelekee Tindwa tena, kampe maagizo popote pale alipo awe nayo. Akifanya masiala tutawakosa.
acha mimi niende, maana tena sina makazi.
Ah, sawa.
Mwenzio kazi niliopewa ni ngumu, sijui kama nitaweza. Yaani hapa hata sielewi nifanyeje.
Lakini mimi najua hofu yako kwamba iko wapi. Yaani wewe changanya vitu viwili tofauti, wa mapenzi na kazi.
Najua ni mambo mengi tumefanya, lakini kwenye hili nimeshindwa kabisa.
Lakini kumbuka kwamba maagizo ya mkuu, uchague moja, na kama uwezi ndo kama vile inawezekana ufe wewe au ubaki.
Nife mimi?
Vipi?
Oh, fresh.
Shamba enda kama unapilika vipi?
Poa kama kawaida. Ah, fresh.
Ndio.
Niambie.
Mimi hapa nilipo sasa hivi natoka kwa mganga.
Ah,
Lakini niliyokutana naye huko changamoto kubwa sana. Tena kuna mazito.
Hivi kuhusu mgonjwa au?
Tindwa, hii vita sio ndogo, ni vita kubwa sana. Vita hii mimi nimeiingia, lakini naona kabisa nisipoangalia itanigharimu. Ila kwa sababu nimeamua kujitoa na kupambana kwa ajili ya hili, Mdume mimi yule ni zaidi ya ndugu yangu, kwa hiyo lazima nishirikiane naye Popote patakapokuwa, vyovyote itakavyokuwa, lazima nipambane naye. Ila ukweli kabisa, kaka yako ni mchawi.
Mdumi au yupi?
Kaka huyo huyo Maupa. Kiukweli tena yule mshirikina kwelikweli, sio mshirikina kidogo, ni mshirikina haswa. Na nikwambie tu, yule bwana busara hana hata kidogo.
Kwa hiyo nakuambia sisi tunavyohangaika hivi huku na kule, tuna kwamba yeye anafahamu kila kitu na anajua kila kitu na ndo asababisha matatizo yote, si ndio?
So dakta kabisa. Matatizo haya yote chanzo mpaka Mdumi yule analala pale, yuko katika hali ile, sababu ni yule yule ndugu yako mwenye midevu mingi, lakini busara hana. Mganga amenipa dawa, na dawa aliyonipa kwa ajili ya kwangu mimi na wewe, kwa ajili ya kutukinga. Hii ya kwako na mimi hii ya kwangu, kwa ajili ya sisi na familia zetu. Kwa hiyo kikubwa ndio iko.
Sawa.
Basi mimi bwana nilikuwa natoka zangu huko, kwa sababu naelekea zangu nyumbani kwenda kupumzika. Kwa hiyo acha nikapumzike.
Sawa.
Haya bwana.
Wewe vipi? Kuna tatizo? Mbona shida gani? Kwani kuna tatizo?
Afadhali usipite, simama hapo hapo tuelewane kwanza kabla hujaenda kokote. Hivi mlichokifanya kile mmepata faida gani? Nakuuliza wewe, wewe na mume wako, kile mlichokifanya kwetu sisi mlikuwa mnamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Kipi hapo usichokielewa? Kuna kitu chochote ambacho umekifanya ambacho nyinyi hamkijui? Si mmefanya kwa kudhamiria kabisa. Ina maana wewe na mume wako wote akili zenu hazifanyi kazi, si ndio? Kwa hiyo lengo lenu sisi tuzalilike.
Sikia ngwambie. Kosa letu sisi kumwangalia yule mgonjwa. Sisi tunawasaidia watu ambao wanataka kusaidika. Kama wewe hutaki kusaidiwa, acha.
Naomba mnisikilize. Mgonjwa wenu huyo. Unaelewa? Muondoke naye. Hapa hakuna chochote ambacho kitachoendelea kwa sababu tiba ishampa na nyinyi mmechokipata mmeshakipata. Naomba muondoke. Naeleweka?
Lakini kama kuna kosa tumelifanya.
Hakuna cha lakini hapo, mimi sitaki maswali. Uganga si wa kwangu mimi, na mimi nishaamua kwamba mumchukue mgonjwa wenu, lakini ya nini hapo inatoka, lakini inatoka wapi? Kama mlifika hapa na nikawakaribisha, kuna ulakini hapo? Si niwakaribisha na mkapata mgonjwa wenu akakaa siku ngapi leo? Mchukueni mgonjwa wenu. Wewe ndio nakujua wewe. Sababu wewe simfahamu sana, wewe nakufahamu wewe. Umekuja hapa, umekuja na mgonjwa sababu bwana nataka nilete mgonjwa wangu, umemleta mama, umekuja na huyu, na wewe mtoke bwana. Isiwe bwana kazi kaje nikaja nikaharibu tena, mwisho wa siku nikaja kazi yangu ikaonekana mbaya, mwisho wa siku nikaharibu ujuzi wangu kwa sababu yenu nyinyi bwana. Changamkeni bwana.
Mbukwa, mimi nadhani kila kitu kimeenda sawa kama vile tulivyokubaliana. Kikao changu cha leo ni kuwapongeza na kuwashukuru, sababu kila mtu amefanya jukumu lake vile inavyotakiwa. Sio muda mrefu sana tunaweza tukalimaliza hili, na kile tulichokipambania kwa muda mrefu, na huu sasa ndio wakati wake sahihi wa sisi kula nyama yetu.
Sawa sawa.
Sawa.
Lakini Ngubege,
Naam mkuu.
kuna kazi nataka nikupe na uifanye.
Niko tayari mkuu.
Nahitaji uniletee mgomba.
Niko tayari mkuu.
Jitahidi sana. Wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho kufanikisha hili. Ukifanikisha vizuri hili swala, basi kila kitu kitakuwa kimeshakamilika kwa ule ustadi ambao sisi tunautaka.
Sawa mkuu.
Nadhani nimeeleweka.
Ndio mkuu.
Kuna mwenye la ziada?
Kuna.
Mbukwa.
Mbukwa na mwendo.
Dumi. Dumi. Tindwa,
Hey, brother.
upo wapi sasa hivi?
Niko nyumbani hapa ndo naingia sasa hivi.
Mdume ametuacha.
Nini?
Huo ndio uhalisia. Mdume hatupo naye tena.
Du. Poa, nakuja sasa hivi na sasa hivi nakuja brother sasa.
Jitahidi kila liwezekanalo uweze kufika. Mimi nipo hapa nakusubiri.
Brother vipi?
Vipi? Kuna shida?
Shida ipo bro.
Nini?
Mdume ametuacha.
Kwa hiyo nataka mimi nifanyeje?
Brother. Sasa mimi nawezaje kwenda kumzika au nawezaje kwenda kumhifadhi bila wewe? Ikiwa mimi sijui chochote.
Nisikia nikwambie. Kile kile ambacho nilichokuwa napiga kelele mimi kila siku, nilijua kuna siku kitatokea na utarudi tena kwangu pia unalia. Wewe ulijifanya shababi, ulijifanya una nguvu, mimi nilikuwa namnyanyasa, ukaja ukamtuma mtu akaja akamchukua akamuiba akaondoka naye. Leo Mdume amekufa unarudi tena kwangu.
Kwa hiyo baada ya Mdumi sasa kufa kashakuwa mali yangu mimi. Wakati Mdumi yupo hai sio mali yangu mimi, ilikuwa mali ya Kilapo, sio? Sasa hivi sasa Mdumi kashakuwa mali yangu mimi. Yaani maiti sasa ndio ishakuwa mzuri kwangu mimi. Wakati yupo hai ambaye tunaweza tukakaa tukapanga mipango tukasaidiana ya maisha, Mdumi alikuwa kwangu mimi hafai. Mimi nilikuwa namloga, mimi mchawi. Leo hii sasa alishakuwa zoga unaniletea mimi. Kwa hiyo mimi nikachukua sasa niletea hapa watu waje kunywa uji hapa, nije kupika ubwabwa watu wale, naenda kuzika.
Lakini brother, tambua ni ndugu yako, afu si ndo ndugu zako. Kwamba mimi yani nawezaje sasa kumchukua mimi kama mimi? Yaani jaribu kuwa na huruma basi.
Leo ndio mimi kaka. Leo mimi ndio kaka, unakiri kwamba mimi kaka yako leo? Mdumi simziki, ukifa wewe sikuziki, na ukisikia mimi nimekufa usije kunizika. Namaanisha tusizikane. Yaani sisi watu watatu tusizikane. Kila mtu azikwe kivyake vyake. Si ndio mlichokitaka? Sasa mimi naonyesha umamba zidi ya huo umamba ambao wewe unaujua. Wewe, kama utamaliza wiki moja ukiwa hapa kwenye mgongo wa dunia, ni sio maupa.
Tindwa, mimi nafikiri hali halisi umeiona, na huu ndo uhalisia. Ukiangalia toka mauguzi ya ndugu yako mpaka msiba wake, dhahiri shahiri kabisa unaonyesha kabisa kuna changamoto, wala halina kuficha ficha maneno. Na ukizingatia mimi mganga alishasema toka siku ile, siku ambayo alienda kunipa zile dawa ambazo nilikuja kukupa, kaka yako sio mtu mdogo. Ukimwangalia hivi unaweza ukasema ni mtu mdogo, lakini sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa tu. Sasa mimi binafsi nishaanza kuingiwa na mashaka ya usalama wangu mimi na familia yangu, na ukizingatia mwenyewe umekuja kunithibitishia kwa kinywa chako maneno aliyokuambia baada ya kumpa taarifa ya msiba, na kweli kaonyesha alichokisema, hakuja kumzika ndugu yake. Sasa kama huyu ndugu yake mwenyewe leo hii kashiriki kuyafanya haya yote, mimi sasa nikwambie ndugu yangu, mimi mji umenishinda. Mji mimi umenishinda, nakimbia mji.
Yaani unaondoka vipi? Kwamba unaondoka unarudi, unaondoka, sijakuelewa.
Tindwa, aeli utafutwe na mnyama polini kuliko mwanadamu. Mwanadamu akishabadilika nafsi, akishabadilika roho, ni mtu mbaya sana. Hakuna mtu mbaya kama mwanadamu. Mwanadamu ni mzuri hivi tu mkiwa mnaelewana, lakini akishabadilika nafsi, sasa yule ndugu yako alipofikia sio tena mtu. Yaani usije ukaona yule ni ndugu yako ukathamini kabisa kwamba eti huyu ni ndugu yangu, lakini kashabadilika nafsi. Ni mji wangu niko tayari nipangisha. Napangisha hapa, bora nikakae huko nipate 200 300 kuliko kuendelea kukaa hapa eti mji wangu mji wangu, alafu kesho na kesho kutwa ndugu zangu waje kukuta maiti hapa. Mimi naondoka na familia yangu. Cha kukushauri na hiki kuzingatie bwana. Kama upo tayari kuondoka na mimi basi tuondoke, lakini sikushauri urudi pale.
Ule mji Tindo amekushinda kama ulivyonishinda mimi mji wangu. Au mke wangu unasemaje?
Ni kweli mume wangu, maana mji wenyewe ushachafuka huu. Shem, tuondoke tu.
Sawa, mimi nimekuelewa bro. Ila acha kwanza nifikirie. Nimekuelewa vizuri tu.
Ambacho natakiwa nikusisitize uelewe. Maanake hawa ndugu zetu wa mambo ya kurukaruka usiku hawa, unaweza mkazungumza jambo popote pale wakalisikia tu, wana njia zao wenyewe wanazozijua. Kwa hiyo inawezekana tuwazungumza sisi hapa tayari wao washayapata. Kwa hiyo kuendelea kukaa hapa, kuendelea kuchelewa, maanake kusubiria wao watimize jambo lao mapema, na mimi ndani ushatamka mambo kama haya, akishasikia mzee hatutoboi. Kwa hiyo kama uko tayari kuondoka na mimi, basi fanya maamuzi mapema kabla hujachelewa, maana mimi sitoweza kuchelewa. Muda wote hapo utakuja kukuta kufuli, sio kasema nimekukimbia. Wewe na mimi tuondoke.
Wewe umerudi tena kwenye mji wangu. Si ulisema urudi hapa tena? Mimi nikajua kuna sehemu nyingine wewe unapategemea kwenda kuishi, ndio maana ukaongea maneno yale. Haya, habari za msibani. Umezika salama? Basi mimi nikajua kwamba kaburi ambalo yule anazikwa na wewe unazikwa wote, kwa sababu yule unavyompenda mnazikwa wote kaburi moja. Kumbe tena unarudi tena hapa hapa kwenye nyumba huyu fisadi, umerudi tena hapa hapa.
Hivi blaza, unajisikia unachokizungumza au unaongea tu bado unaonekana umeongea?
Yaani unanifundisha kuongea sasa. Leo jana umezika yule, kaburi linalofuata unakuja kuzikwa wewe. Mimi si mbaya, sasa nataka nidhihirishe kwamba kabisa kwamba kile ambacho mimi ndicho kipanga ukifanya nataka nikifanye sasa hivi. Sasa dhahiri shahiri, kila mtu ajue kwamba mimi nani. Bado mmoja baada mwingine atafuata.
Ifikia wakati utambue basi kama ule binadamu kama ulivyokuwa wewe, au ujue kama huyu ni ndugu yangu. Unashindwa kutambua ndugu yako anaondoka, anachukulia kitu cha kawaida tu, anachukulia blaza.
Yaani leo wewe ndio unataka kunifahamisha sasa yule aliondoka mimi ndugu yangu. Mimi mwenyewe sifahamu kwamba yule ndugu yangu. Wewe ulikuwa jeuri, ulikuwa unajitapa wewe, ulikuwa unajitamba wewe, kila kitu ambacho ulikuwa unajimamba fai, ulikuwa mtu mkubwa. Mimi nilijua kuna sehemu unaitegemea, kuna kitu unakitegemea. Kumbe hivi.
Blaza, kama ni wewe.
Toka bana, upo kwenye mji wangu, tusisumbuane tena, tusitaki sasa hivi tena tukaanza kujaziana watu hapa nyumbani, watu wakaja, bwana Maupe anagombana na ndugu yake, sijui wewe ikaonekana tena mimi natafuna tu ndugu zangu. Safari na kuhusu bwana. Mtu unashindwa hata kukaa kila siku kero kero kero, halijaisha hili linakuja hili. Nilikuwa nishaanza hapa kufurahia maisha tena. Umerudi tena hapa hapa. Kweli weke tamaa ndogoyo. La. Na usirudi tena hapa, sisitaki wewe. Wewe ili halijaisha, nishajua kabisa tumezika wawili, umeniambia mchawi. Tena umerudi tena nyumba hii. Sasa sitaonekana wewe tena kumaliza kama yule. Babu.